Wote twende, wote juu, twende, twende, piga makofi, vigelegele, sijawasikia bado. Twende, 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 haleluya!
Oh, fadhili zako za milele, hayupo kama oh. Bwana, tunaimba oh, Baba, hakuna. Oh, fadhili zako za milele, hakuna kama wewe Baba, tunaimba hey, oh, Bwana Bwana, oh, Bwana, hey, Baba Baba.
Kamata kitambaa chako mkononi, tunamfanyia Bwana shangwe, yeye aliyetuwezesha kuiona siku ya leo. Shika kitambaa chako mkononi namna hii, nyanyua juu namna hii, wote wote juu namna hii, shika namna hii, wote twende, twende, tunapunga juu namna hii. Come on, wote twende, celebration, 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 celebration. Ay, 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 ay. Twende, twende, twende. Celebration, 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 celebration.
Ah, tunainama he, tunainuka he, makofi kwa Yesu.
Twende,
Tunainama he, tunainuka he, makofi kwa Yesu. Tunainama he, tunainuka he, makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Yeye ni mfalme, yeye ni Bwana, hakuna aliye kama yeye. Ametukuka. Piga kelele za shangwe kwa mfalme wa utukufu. Haleluya. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo. Imba nyota, ngurumo na vitu vingi. Tuimbe wote kwa pamoja, tumwambie Bwana
Vitu vingi vyote
viumbwavyo kwa uweza wako, kwa uweza wako. Paza sauti tena, mwambie Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Unaweza ukainua mikono yako ukamwambia Bwana, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo. Nyota, ngurumo na vitu viumbwavyo kwa uweza wako, kwa Wasikia mfalme. Ekarabasederebasoko. Milima nayo pendeza macho. Epanarabakose. Upepo nao na furahi. Imba roho yangu Bwana, ikuimbie wewe Mungu wa milele. Imbie jinsi wewe ulivyo mkuu Bwana, roho yangu na ikuimbie e Bwana jinsi wewe ulivyo mkuu. Unaweza ukainua mikono yako ukaliadhimisha jina la Bwana. Acha tumsifu Bwana, acha roho zetu zimwimbie mfalme. Jinsi gani alivyo mkuu Mungu wetu, ni kwa namna gani alivyo mfalme wa ajabu Mungu wetu. Ameketi mahali pa juu sana, ameinuliwa juu sana. Ni Mungu anayestahili kutukuzwa, ni Mungu anayestahili kuabudiwa. Ni yeye peke yake aliyefanya ulimwengu huu, aliyefanya dunia kwa mkono wake. Oh, kanarabasete, amefanya vinavyoonekana na hata visivyoonekana. Yeye ni Mungu, hakuna kama yeye. Oh, Bwana, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu Bwana na ikuimbie mfalme, kweli ulivyo mkuu.
Ni kweli ya kwamba Baba, roho zetu zinastahili kukuimbia na kukutukuza wewe peke yako kwa jinsi na kwa namna ambavyo wewe ni mkuu. Tunakuadhimisha na kukutukuza kwa ajili ya kutupa fursa na nafasi tena ya kuwepo mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya kusikia maneno yako ya uzima asubuhi ya leo katika ibada takatifu ambayo umeifanya na kuitengeneza na kuipa heshima ya kuwepo na ukaiandaa siku ya leo kwa ajili yetu. E Bwana, tunakutukuza e Mungu uliye hai kwa namna ambavyo umetulinda usiku uliopita. Mungu ukatupigania tulipolala, e Bwana, ukatuamsha tena kwa neema na kwa nguvu itokayo katika madhabahu yako. Tunakutukuza kwa sababu ya upendo huo. Asante kwa sababu ya rehema na neema. Asante kwa sababu ya mkono wako ulio hodari. Tupo tena mbele ya kiti chako cha rehema tukiomba tena kuhudumiwa na wewe kwa kupitia Roho wako Mtakatifu. Nena nasi katika ibada hii, Roho wako Mtakatifu awe mwalimu, utufunike peke yako katika ibada hii, na kila mmoja alipo katika ibada hii, Bwana, akutane na uweza na nguvu na mamlaka itokayo katika madhabahu yako. Nami niliyesimama katika madhabahu hii, unihudumie e Bwana, unijalie vya kwako kwa ajili ya kunena na kila mmoja e Bwana, na zaidi ya yote Roho Mtakatifu akayafunue makusudi na mapenzi yako katika ibada hii, katika jina la Yesu, amen. Basi naomba tufungue pamoja kitabu cha Luka mlango ule wa 9 mstari ule wa 28 hadi 36. Luka mtakatifu mlango ni ule wa 9 mstari wa 28 hadi mstari ule wa 36. Neno la Mungu linasema, baada ya maneno hayo yapata siku 8, alitoa Petro na Yohana na Yakobo akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali ajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, ilitokea wingu likawatia uvuli. Wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikilizeni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake, nao wakanyamaza wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Amen. Basi niombe tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu kama una amani umpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele, ukimwongezea maana anastahili kuinuliwa na kutukuzwa kwa sababu ya upendo wake ambao ametupa kwa siku nyingine ya leo. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa kwa pamoja kwa ajili ya kushiriki ibada hii takatifu ambayo peke yake ameifanya siku ya leo, na akatupa kuona mwezi mwingine wa pili wa mwaka mpya wa 2020, na bado tupo katika nyakati za mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namtukuza Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi pia ya kuwepo kwa ajili ya kusikiza neno lake, na nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya namna ambavyo amekwenda pamoja nasi katika maombi ya mfululizo wa maombi ya siku 21 ambayo tumekuwa nayo na ambayo tulihitimisha kwa siku ya jana, na kwa wale ambao wamekuwepo tangu mwanzo na mpaka tulipohitimisha siku ya jana, ni maombi ambayo yamekuwa na baraka za Mungu na ni maombi ambayo pia yamefungua mambo mapya katika maisha ya mtu mmoja mmoja ambaye alipata nafasi ya kuhudhuria. Asubuhi ya leo tena tumepata nafasi ya kushiriki katika ibada hii, na ujumbe unaotuongoza katika ibada hii ni ujumbe unaozungumza kwa habari ya maombi, nami nimeupa kichwa kinachosema nguvu ya maombi katika vita vya kiroho. Nguvu ya maombi katika vita vya kiroho, kwa wale wanaoandika, nguvu ya maombi katika vita vya kiroho. Neno letu kuu ambalo lipo katika kalenda yetu ya KKKT ni Luka mlango wa 9 mstari wa 28 hadi mstari ule wa 36. Na katika habari hii tunaona wakizungumzwa watu wanne pale, akizungumzwa Yesu, akizungumzwa Eliya, akizungumzwa Musa, lakini pia akizungumzwa na Petro. Lakini katika habari ile yote hasa ililenga kuzungumza habari ya Yesu katika safari yake ya kuelekea msalaba kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Na katika habari hii tunaona namna ambavyo walichukuliwa wakaenda mlimani kwa ajili ya kuomba. Na Biblia inasema ya kwamba walipochukuliwa katika kwenda mlimani kwa ajili ya kuomba, walikwenda wote watu hawa wanne. Na walipokuwa kule, ndipo katika maombi yao yanatokea mambo kadhaa ambayo tunayaona yakijadiliwa katika kitabu hiki cha Luka na hata katika injili zingine pia. Ukifuatilia utakuta kuna sehemu ambazo pia wameelezea. Na katika kuzungumza huku tunaona ya kwamba aliwachukua hawa akaenda nao Mlimani, kwa sababu mstari wa 28 unasema baada ya maneno hayo yapata siku 8 aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Anasema ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Nao walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Yesu na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake, na wale wawili walisimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa. Walipoingia katika wingu hilo, sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake, na wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika habari hii nataka tutazame kwa habari ya nguvu ya maombi katika vita ya kiroho. Na nguvu ya kwanza ambayo nataka nikutazamishe tunapokwenda katika kutazama, nianze kuzungumza kwa habari ya nguvu ambayo inafunuliwa pale, nguvu ya kufunikwa na utukufu wa Mungu. Nguvu ya kufunikwa na utukufu wa Mungu. Biblia inazungumza katika kitabu hiki cha Luka ya kwamba walipokuwa katika mlima ule, katika maongezi na katika kuomba, maandiko yanasema iko neema iliyoshuka juu yao. Na ile neema iliposhuka juu yao, wale waliokuwa pamoja naye waliogopa, wakahofu. Kwa hiyo hatimaye Biblia mstari inayofuata inasema kwamba ni kama walianguka kifudifudi kutokana na yale mazingira yaliyoletwa na ule utukufu ambao ulionekana pale walipokuwa katika ule mlima wa maombi. Na utukufu haukuja tu kwa sababu umekuja, ila utukufu ulipokuja ulikuwa na kusudi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haukuwa tu utukufu wa kawaida, elewa mtu wa Mungu, ila kuna kitu cha pekee ambacho kilibebwa ndani ya ule utukufu. Kwa maana walikuwa wamejitenga, na Yesu naye alijitenga pamoja na watu hawa, japo safari ilikuwa inahusiana na maisha yake, lakini alipoungana na watu hawa, ni baadhi ya watu ambao alipewa kubebana nao katika hatua ya kwanza ya safari yake ya kujipanga kwa ajili ya kukabili changamoto ambazo zilikuwa mbele yake katika ukombozi wa ulimwengu. Na Biblia inasema ya kwamba katika kuwa pale alikutana na mambo mengi, na ndiyo maana aliamua kujitenga na kwenda mlimani kwa ajili ya kuomba. Na alipokuwa sasa katika kuomba kwake, Biblia inasema kwa sababu kulikuwepo na changamoto katika ile vita ya safari ya kuelekea msalaba, maandiko yanasema walipofika kule mlimani ni kama wingu la kuomba lilikatika. Kwa hiyo wingu la kuomba lilipokatika, kilichotokea ni wao kupata usingizi, ama wao walilala. Na maandiko yanasema ya kwamba walilala wote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Unapokuwa katika vita yoyote, kuna kuwepo na upinzani ulio wa kiroho, upinzani ambao unapambana ili usiweze kuvuka katika hiyo vita ama katika hayo mapambano. Ndicho ambacho Yesu anakutana nacho katika hatua ya kwanza ya maombi yake, ni upinzani wa kumzuia asiweze kuomba. Na ndicho kikubwa ambacho adui anakifanya katika maisha ya mtu yoyote ambaye mbele yake kuna vita, lakini pia hata kama si kwamba mbele yake kuna vita, tayari ana vita ambayo iko juu yake anakabiliana nayo, na ile vita lengo lake ina kusudi maalum la kuzuia jambo jema ambalo liko mbele yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi ikainuka vita kama halipo jambo jema mbele yako. Nataka tutazame asubuhi ya leo. Ukishaanza kuona vita yoyote imeanza kukabili katika maisha yako, usianze pia kuitazama vita na kuitafakari vita. Anza kutafakari neno hili ya kwamba ndani ya vita hii liko jambo jema lililoko mbele ambalo limekusudiwa. Ndiyo maana adui ameinuka sasa ili kupambana na mimi, kunizuia nisifike kwenye hilo jambo jema lililoko mbele yangu. Amen. Amen. Kila vita inayoinuka si vita tu, ila kila vita, nataka nikusisitiza hapa, Roho Mtakatifu ananiambia sisitiza kwanza kabla hujaendelea. Kila vita inayoinuka kwenye maisha ya mtu si tu kwamba ni vita, ila ni ishara, ni dalili ya jambo jema lililoko mbele ambalo limekusudiwa kuachiliwa na Mungu kwenye maisha yako. Adui siku zote akishaona hilo jambo, anachofanya ni kupambana na wewe, ni kuanza kukuletea upinzani ili usifike kwenye hilo jambo jema lililoko mbele yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna taratibu hapa. Tumeona ya kwamba hatua ya kwanza ama nguvu mojawapo ya kwanza iliyoko ndani ya maombi ni kufunikwa na utukufu wa Mungu. Kufunikwa na utukufu wa Mungu. Kitabu kile cha Petro wa pili, Petro wa pili, Petro wa pili, Petro wa pili, mlango wa kwanza mstari ni ule wa 17 hadi mstari wa 20. Petro mlango ni ule, Petro wa pili mlango wa kwanza mstari ule wa 17 hadi wa 20. Biblia inasema, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipotolewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo, maana penye kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka tutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiri kama apendavyo mtu fulani tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwenye kitabu hiki cha Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 17 akizungumza kwa habari ya kufunikwa na utukufu wa Mungu, kwamba utukufu ule uliomfunika Yesu ndani yake ulilenga kumwezesha kukabiliana na ile vita iliyokuwa mbele yake, ambayo ilikuwa imeinuliwa kwa kusudi la kumzuia asiende ama asilifikie jambo jema la utukufu ambalo lilikuwa limeandaliwa na Mungu mbele yake. Amen. Amen.
Huwezi kuandaliwa na Mungu kwa ajili ya jambo jema alafu Mungu asiachilie nguvu ya kukufikisha kwenye hilo jambo jema. Kila Mungu anapoandaa jambo jema kwenye maisha yako, anajua kabisa ya kwamba shetani naye ameandaa upinzani wa kukuzuia
kufika katika jambo jema. Mungu anachokifanya na yeye ni kuachilia neema ya utukufu wake inayokuwezesha kuweza kukabiliana na hivyo vita na hatimaye uweze kufika katika hilo jambo jema ambalo ameliandaa.
Ndicho alichofanya Yesu. Upinzani ulikuwa juu yake.
Faida ya kwanza aliyoipata Yesu ni kujua namna ya kusikiliza sauti ya Mungu.
Kwa maana asingeisikiliza sauti ya Mungu aende kwenye maombi, kuna mambo ambayo angekwama. Lakini pamoja na upinzani na pamoja hatua za kwanza kukataa, lakini alipoisikia sauti ya Mungu, sauti ikamwelekeza kujitenga, kutafuta uso wa Mungu.
Neema ya Mungu ilisema naye akiwa katika mlima wa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Huwezi kuwa katika maombi Mungu asiseme na wewe. Ukishajitenga na Mungu amekuita uende hapo kwenye huo mlima wa maombi, ni lazima Mungu atasema na wewe, kwa sababu ndiye amekuita.
Na akisema anakupa maelekezo, anakupa ufunuo, anakupa mbinu ya kukabiliana na hiyo vita iliyoko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Angalia kitabu cha Mathayo mlango ule wa 17 mstari wa kwanza hadi wa 8. Mathayo mlango ni ule wa 17, some mstari wa kwanza, hadi mstari ule wa 8. Biblia inasema hivi, Mathayo 17 1 hadi 8. Na baada ya siku sita Yesu akatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Natazama, wakatokea Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa, ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainuka, wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakainua macho yao mara baada ya kuanguka kifudifudi, ila wasimuone mtu yeyote. Walipoinua macho, kuna kitu walikuwa wanakitafuta, hicho kilichoshuka na ule uvuli uliowashukia. Anasema hivi,
walipoinua macho Biblia inasema ya kwamba hawakuona chochote.
Si kwamba walikuwa wanamtafuta Yesu, walikuwa wanatafuta kishindo cha nguvu iliyoanguka pale walipokuwa wakitaka kujua ni nguvu ama ni kitu cha aina gani. Bwana Yesu asifiwe.
Wanatafuta kutaka kujua ni kitu cha aina gani hiki,
lakini kwa sababu hawakuwa wahusika, muhusika yeye alikiona, akakipokea, kikakaa ndani yake, na akapata uhakika kabisa ya kwamba hata kama Petro na Yakobo na Yohana wataendelea na usingizi, uhakika wa safari ninao na uhakika wa kushinda ninao.
Hii ndiyo neema iliyoko pale, mtu wa Mungu. Neema hii ikiwa juu yako, neema hii ikiwa juu yako, nataka niseme haijalishi unapita kwenye vita ya namna gani, ukishapata neema ya utukufu wa Mungu kukufunika, ule utukufu wa Mungu ukishakuwa juu yako, wewe ni mshindi hata kabla ya kufika kwenye ushindi. Kwa nini unakuwa mshindi?
Kwa sababu ya utukufu wa Mungu unaokufunika. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mbezi Beach, watu wa Mungu, tumemaliza maombi ya siku 21 siku ya jana. Si kitu cha kawaida kawaida ambacho tumekuwa nacho miaka yote. Lakini nataka niseme ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna mahali ambapo Mungu amekusudia kuipeleka Mbezi Beach. Amen. Si kwamba ataihamisha hapa ilipo Mbezi Beach. Utasikia ikiitwa KKKT Mbezi Beach Tangi Bovu, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu amekusudia kuiinua na kuipeleka katika level, katika viwango vingine. Kwa nini anataka kuipeleka katika viwango vingine? Anataka kuipeleka katika viwango vingine kwa sababu kuna msimu mpya katika ulimwengu wa roho ulio wa kiroho ambao umebeba mabadiliko kwa ajili ya wana Mbezi Beach na uzao wao, na kila atakayepita jicho litafunuliwa ya kwamba Mungu ameichukua Mbezi Beach ameipeleka kwenye level nyingine.
Sasa nisikilize vizuri hapa. Katika huo utukufu usitarajie kwamba tutapita vyepesi vyepesi. Katika huo utukufu kuna vita. Nisaidie kumgeukia jirani yako, mwambie katika huo utukufu kuna vita. Muongeleshe kwa sauti hata kama amenuna, mwambie katika huo utukufu kuna vita.
Amen. Sasa pamoja na vita hiyo, ni kushauri mtu wa Mungu,
usiogope vita, kwa sababu vita sio ya kwetu, yuko Bwana
wa vita. Hatuna sababu ya kuiogopa vita wakati yuko Bwana wa vita. Oh, haleluya! Nataka nizungumze na wewe kama mwanzilishi wa safari hii aitwaye Yesu. Alishinda pamoja na ugumu uliokuwa nao juu ya safari yake. Hata na sisi tulioko nyuma yao tutashinda bila kujali upinzani tutakaokutana nao.
Haijalishi watu watakuwa kinyume na wewe kwa kiwango gani, haijalishi watu watapingana na wewe kwa kiwango gani, haijalishi hata kama wanatoka kwenye familia ya kwenu wanapingana na kile ambacho Mungu amekusudia kukiinua na kukupeleka kwenye utukufu mwingine. Usiogope, weka bidii, kaza mwendo, kaza mwendo.
Kesho huo utukufu
utaonekana kwenye maisha yako, na kesho kutwa utawasaidia na utawageuza maisha yao, wampokee huyo Yesu, wamkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Namba mbili, kupewa uvumilivu. Nguvu nyingine iliyoko ni kupewa uvumilivu wa kukuwezesha kupita na hatimaye kuvushwa katika pito unalolipitia. Hii ni nguvu nyingine iliyoko ndani ya maombi. Kupewa uvumilivu wa kukuwezesha kupita na hatimaye kuvuka katika pito unalolipitia.
Ukishaitii sauti ya Mungu, ukishamkubali Mungu, Katika hiyo safari nataka nizungumze na wewe. Mungu hawezi kukuacha. Yesu hawezi kukuacha. Roho Mtakatifu hawezi kukuacha.
Kwa maana akikuacha utashindwa kufika mwisho wa safari. Na yeye kusudi la Mungu hataki kuianzisha safari iishie barabarani, iishie njiani, iishie katikati. Akianzisha safari, lengo lake anataka tuifikie tamati ya safari. Haleluya,
amen. Nataka nizungumze na wewe, huu ndio ukweli. Mungu akianzisha safari
anajiita hivi, yeye ni Alfa na nani? Na nani? Nataka nisikie sauti za watu wote. Na nani? Na nani?
Kama yeye ni Alfa na Omega, elewa hizi ya kwamba ni mwanzilishi
na mmaliziaji, mwanzilishi na mkamilishaji. Amen. Mgeuke jirani yako mwambie chochote ulichoanza na Yesu. Mwambie tena, mwambie chochote, mgeuke kwa uso wa tabasamu. Usimwangalie kama umekula juisi ya limao asubuhi. Mwambie chochote ulichoanza na Yesu kitakamilika bila kujali kiwango cha maadui ulionao. Hata kama ni kwenye ile kazi yako wanakupiga vita, hata kama ni kwenye biashara wanakupiga vita, wafanya biashara wenzako pale Kariakoo, mwambie kwa sababu ulianza na Yesu, mwambie utakamilisha, hutaishia njiani.
Haleluya! Huwezi kuishia njiani, kwa maana yeye yu pamoja nawe
saa zote na wakati wote na muda wote. Anakutetea, anakupigania, anakushindia. Nikakwambia point namba 2, anakupa uvumilivu. Amen. Nguvu yoyote, nguvu moja wapo ya pili ni kuwa na uvumilivu, ni kupewa uvumilivu wa kukuwezesha kupita na hatimaye kuvushwa ama kuvuka katika pito unalolipitia. Haleluya.
Ni maombi yangu asubuhi katika ibada hii, Mungu wa mbinguni akujaze nguvu. Tumehitimisha jana siku 21 za maombi, lakini leo ni kama mwanzo mpya wa Mungu kukufurishia nguvu zake, ujae, uvuke, ustawi, uvuke na ushinde.
Wako wanaocheka kwa sasa, ni kweli moyo wako una huzuni kwa sasa, umenyong'onyea kwa sasa, lakini jipe moyo katika jina la Yesu aliye hai.
Hayo ni sehemu ya vita. Kuhuzunishwa na kunyong'onyeshwa ni sehemu ya vita.
Usikubali kushindwa. Anza kujitangazia ushindi hata kabla ya kushinda kwenye hiyo vita,
kwamba mimi ni mshindi, mimi ninaweza. Haijalishi ni pito la namna gani, ni la kiuchumi, ni la watoto, ni la ndoa. Nataka nikuambie, muamini Bwana wa vita hawezi kukuacha. Shikamana naye, hatakuvusha, hatakuacha. Ni kweli ya kwamba moyo wako hapo ulipo inawezekana pressure na sukari vimeshabadilika, lakini nataka nikutie nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Bwana wa vita hatakuvusha, hawezi akakuacha uwe ukae kama ulivyo.
Alipoleta hiyo vita, hiyo vita sio kwa lengo baya, ni vita ya kukuinua na kukupeleka kwenye level nyingine. Usitafakari upande mwingine, tafakari hiyo vita kama sehemu ya kuinuliwa na kupelekwa kwenye utukufu. Kalenda yetu ya KKKT inasema hivi, kichwa cha somo kinasema habari ya kung'aa. Hebu sema kung'aa. Sema tena kung'aa. Sema tena kung'aa. Sema tena kung'aa. Nisaidie kumgeukia jirani yako. Hivi kuna mahali unapita rafiki yangu? Muulize kwa upendo basi. Mwambie kuna mahali unapita. Mwambie tena kuna mahali unapita. Mwangalie kwa uso wa tabasamu jamani. Usimwangalie kama umekula juisi ya limao asubuhi. Mwambie tena kuna mahali unapita. Amen. Muulize swali la pili, unatafakarije mahali hapo unapopapita? Mwambie unamuona Yesu, unamuona shetani. Mgeukie tena, mpe mkono, mwambie unamuona Yesu, unamuona shetani.
Mwambie sasa mimi ninakutabiria. Hata kama uniamini kama nabii, nakutabiria. Muone Yesu, usimuone shetani. Kwa maana shetani hata kusaidia chochote. Muone Yesu, maana katika vita yupo pamoja na wewe, katika ushindi yupo katika pamoja na wewe. Haleluya!
Katika vita yupo pamoja nasi. Hii ndio raha. Ukishakuwa na Yesu Bwana, nataka nikuambie,
kwenye shida yuko pamoja na wewe, kwenye msiba yuko pamoja na wewe, kwenye huzuni yuko pamoja na wewe, na kwenye furaha pia yuko pamoja na wewe.
Huyu ndiye hakuachi Bwana. Haleluya. Oh, napenda kusema maneno haya. Nilimpenda mwimbaji mmoja kutoka kule Kenya, anaitwa Solomon Mukubwa, akaimba wimbo wake.
Akasema ninaye rafiki. Rafiki aliyemtaja akasema Yesu. Alafu akaeleza yetu kwamba anasema ni rafiki anayezidi marafiki wote. Alafu nikashangaa, hata akaongeza neno ambalo linishangaa. Akasema anazidi mpaka urafiki wa mke wangu. Alafu akaeleza kwa nini anazidi urafiki wa mke wangu. Akasema mke wangu ananipenda sana sana tu. Nitakapokuwa hospitalini nimelazwa sijiwezi tena, atanipenda na atalia sana. Ikitokea Mungu akanitoa, mke wangu atalia sana. Lakini anasema upendo wake utaishia pale kaburini wakati akiweka shada la maua saa ya kuzikwa. Lakini akasema Yesu ni mzuri, ni rafiki mwema, naenda naye mpaka kaburini, na siku ya mwisho ananifufua.
Rafiki mwema, rafiki ambaye si sawa sana marafiki wa dunia hii.
Unaweza kuwa na rafiki kwenye kampuni, mkaenda vizuri, mkaenda vizuri, mambo yakianza kuchanua. Hebu sema mambo yakianza kuchanua. Hebu sema mambo yakianza kupendeza. Hebu sema mambo yakianza kunawiri.
Yakianza kunawiri, anakugeuka. Anakugeuka.
Anaweza akakutengenezea majambazi, ama anaweza akatengeneza staili nyingine yoyote ile, ili mradi tu akuzidi. Unaweza kuwa na rafiki yako wewe dada mzuri, mnapendana, mnasaidiana kwenye shida, kwenye raha. Wale mnaosema wakufa na kuzikana ni sawa, hayo ni maneno yako. Lakini huyo huyo anaweza akakunyang'anya mchumba wako ambaye ameshajua akasema kwamba ni mchumba wako, ameelewa kila kitu, lakini akakunyang'anya.
Lakini Yesu
akunyang'anyi, anakuongezea katika jina la Yesu aliye hai. Namba 3, kujazwa nguvu ya kukupa ujasiri wa kukabiliana na changamoto mbalimbali za kimaisha. Kisha kuwa kwenye maombi, faida nyingine ama nguvu nyingine iliyopo katika maombi ni kujazwa nguvu ya kukupa ujasiri wa kukabiliana na changamoto mbalimbali kimaisha. Hii ndio raha kisha kuwa kwenye maombi. Kumbuka somo letu, nguvu ya maombi katika vita vya kiroho. Unapewa ama unajazwa nguvu ya kukupa ujasiri wa kukabiliana na changamoto mbalimbali za kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena.
Unapewa nguvu.
Hebu turudi pale tulipokuwa tunasoma pale kwenye Mathayo 17 mstari ule ule wa kwanza na kuendelea, alafu tazame maneno haya, angalia. Na baada ya siku 6 Yesu akatoa Petro na Yohana, akatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yake, uso wake ukang'aa. Hebu sema uso wake ukang'aa. Mwambie tena uso wake ukang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kwenye jaribu watu wanaweza wakang'aa. Unajua siri iko wapi? Huwezi kung'aa wakati umemwacha Yesu pembeni. Ukitaka kung'aa, hata mtu awaye yote asijue kwamba unapita kwenye pito lolote, kaa na Yesu, bebana na Yesu.
Utapita kwenye magumu,
hakuna atakayejua.
Utapita kwenye magumu, watasubiri waone ukihuzunika. Kuna wengine hata kama ni majirani, ni ndugu wa karibu na wewe, mnakaa nyumba moja, watakuwa wanajua, lakini watasubiri uwe unajitetea ama unajieleza kwa watu, hawataona.
Yesu akishakuwa ndani yako Bwana anatuliza kila kitu, kinanyamazishwa, kinaambiwa nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Ikiinuka vurugu yoyote
inanyamazishwa. Unajua nini? Moyoni anakupa tumaini la ushindi.
Unauona ushindi hata kabla ya kushinda. Ndivyo inavyozungumza kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari ule wa 31 mpaka 37. Anazungumza habari ya vita, nini kitatutenga na upendo, ni njaa, ni dhiki, ni kitu gani? Ameeleza vitu vingi pale pale, lakini mwisho akasema, lakini katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye
nguvu.
2020 Mungu akupe neema ya kushinda na zaidi ya kushinda
katika kila
upitalo. Namuona dada yangu mmoja pale ameshika tama, sijui anatafakari kitu gani. Mungu akupe kushinda katika hiyo vita kwa viwango vya juu, hata wale wanaokuona na kukucheka kesho wakuone ukifurahi ndani ya Yesu, na mwisho uwape ushuhuda wa siri ya huyo Yesu aliyekushindia. Amen.
Anasema katika mstari wa 3, natazama wakatokea Musa na Elia wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nifanye hapa vibanda vitatu, kimoja cha kwako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Elia.
Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli. Hebu sema wingu jeupe. Sauti yako, wingu jeupe. Sauti tena, wingu jeupe. Anasema likawatia uvuli. Anasema natazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninaye pendezwa naye, msikieni. Kazi ya lile wingu nataka nikuoneshe ni kumtia nguvu, ni kumjaza nguvu na za kumpa ujasiri wa kukabiliana na ile changamoto iliyokuwa mbele yake ya safari ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Nakimbia haraka haraka, pointi namba 4. Nguvu nyingine iliyoko ni nguvu ya kuinuliwa utukufu mwingine kiroho. Nguvu ya kuinuliwa utukufu mwingine kiroho. Nguvu ya kuinuliwa utukufu mwingine kiroho. Kitabu cha Wafilipi. Wafilipi mlango ni ule wa pili, alafu nisome mstari michache pale. Nisome mstari wa 5 hadi mstari ule wa 11. Asema hivi, Wafilipi 2:5 hadi 11. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. Hebu sema Mungu alimwadhimisha mno. Sauti yako sema Mungu alimwadhimisha mno. Niongezee sauti kama mtu wa Mbezi Beach, sema Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Alafu anasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na ili ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Anamkirimia jina lipitalo majina yote. Kwa kumbe nguvu hii katika vita inakuwezesha kuinuliwa
katika utukufu mwingine. Huwezi ukakutana na changamoto, utukufu wa Mungu ukakufunika, alafu ukabaki kwenye level hiyo hiyo. Ngoja nirudie, kuna mtu hajanisikia. Nimesema hivi, huwezi kukutana na changamoto alafu Mungu akaachilia utukufu wake kukufunika, alafu baada ya kipindi majira yale ya ile vita vikapita, alafu ukabaki kwenye level ile ile. Ukishaachiliwa hii neema ya utukufu wa Mungu kuwa juu yako, kinachotokea ni wewe kuinuliwa katika utukufu mwingine. Usifikiri Yesu hakuwa na jina. Yesu alikuwa na jina. Hata kabla hajazaliwa anatabiriwa akiitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Ameitwa pale Yesu, ametajwa majina mengi, akaitwa, utabiri ulikuja. Kwa hiyo tayari alikuwa na jina.
Lakini alipopita katika safari hii ya msalaba, kilichotokea katika ulimwengu wa roho, utukufu wa Mungu ukamshukia katika ile vita. Na ulipomshukia katika ile vita, kilichozaliwa ni kuoneshwa level nyingine ya maisha yake, ya kwamba hutakiwi kuwa kwenye hii level, unatakiwa kuwa kwenye ile level kule unayoiona.
Niseme na wewe, hapo unapopapitia usipatazame kama vita tu. Fungua jicho upande wa pili, tazama kama sehemu, kama msimu wa kuinuliwa kwenda kwenye level nyingine, kutoka hapo ulipo kwenda kwenye heshima nyingine, kutoka hapo ulipo kwenda kwenye utukufu mwingine, kutoka hapo ulipo
kwenda kwenye heshima nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hajatupa maombi ya siku 21 alafu tukae tuishie hapo tu. Ametupa kwa sababu anataka kutuchukua kwenda level nyingine. Akapewa jina, maana anasema akamkirimia jina. Haleluya.
Kwenye shida kuna majina wanaokuita, kwenye vita yako maneno wanayozungumza nyuma yako, katika utumishi unaopitia yako maneno wanayozungumza.
Usiogope, chuchumilia jina jingine lililoko mbele, chuchumilia jina jingine la utukufu. Anasema mara baada ya kupewa jina jingine, kilichotokea ni hiki: kila goti lilipigwa la vitu vya mbinguni, vya duniani, mpaka chini ya nchi. Kabla ya kuvuka kwenye ile vita hakuwa na hiyo neema, alikuwa na neema ya level fulani, lakini alipovuka neema ilistawi, neema iliinuka ikaenda kwenye level nyingine. Mungu akupe neema uinuke uende kwenye level nyingine ya utukufu mkubwa kutoka hapo ulipo.
2020
Mungu atuwezeshe watu wa Mbezi Beach, wana Mbezi Beach na wasiokuwa Mbezi Beach ambao wanafuatilia kuinuliwa kwenda kwenye utukufu mwingine. Naomba tusimame nimshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema na kwa ajili ya kibali na kwa ajili ya huruma zako juu ya ibada hii njema takatifu ambayo umetupa. Uhimidiwe e Bwana kwa ajili ya kuyaruhusu na kuyaachilia makusudi yako na mapenzi yako kusema nasi katika ibada hii. Ni mengi ambayo umetaka kuyazungumza, nimesema machache. Roho Mtakatifu aendelee kufundisha na kupanua uelewa na kuachilia ufunuo zaidi kwa ajili ya kila mmoja ambaye yupo katika ibada hii. Usituache tukabaki kwenye level ile tuliyokuwa nayo, lakini neema ya utukufu wako na nguvu zako zikapata kuachiliwa katika maisha yetu, nasi tukapata kukuona uweza wako, mamlaka yako na nguvu zako zikapata kutembea nasi. Zaidi ya yote Bwana, tukakuone katika maisha yetu katika mwaka mpya wa 2020 na mwezi wa pili ambao umetupa kuanza. E Bwana, neema yako itembee nasi katika level nyingine. Wako watu ambao wana vita ni siri yao, wana mapambano ni siri yao, wamekuwa katika maombi na tutaendelea kuwepo kukung'ang'ania. Ninaomba utukufu wako uwafunike ili wavuke waweze kwenda katika hatua nyingine. Lakini zaidi ya yote Mungu, tutakapopita umesema tutang'aa kama dhahabu. Nami naomba asione huzuni, japo huzuni imemzingira, ila kuone wewe ukimvusha, auone mng'ao, aone kung'arishwa kutoka upande wa pili. Na zaidi ya yote Bwana, kila mmoja akakurudishia utukufu wewe, katika jina la Yesu aliye hai, amen.
Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa tumevuka, tuko level nyingine, maana tumeomba na tunaendelea kuomba. Ni saa ya kumwambia Mungu Mwezi wa pili ni mwezi wa kutiwa nguvu, ni mwezi wa amani, ni mwezi wa kung'aa. Tabiria mwezi wa pili kile ambacho unataka Mungu afanye. Tunaenda kuomba. Wakati wa maombi ni wakati wa kuhakikisha unatulia. Mwingine anapozungumza anaanza kujisikia vibaya. Wewe usipate shida, tulia tu. Wala kama kuna kitu kinataka kukimbiza sijui naenda wapi. Tulia, ni saa ya uponyaji. Hicho kinachokusumbua sio cha kawaida. Adui anataka akukimbize. Tuliona mapepo yanataka kuwakimbiza watu wasifunguke. Malaika kamata kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo apate ukombozi. Tutamshukuru Mungu kwa mwezi wa kwanza na tutaenda kumwambia tuongoze mwezi wa pili tukienda na sadaka zetu za zaka. Afungue madirisha ya mbinguni, akupe wazo la kwake kwa mwezi wa pili. Nahitaji wazo la Mungu, nalipataje? Anasema leteni zaka kamili, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Mungu anafungua madirisha, anakupa wazo. Kama hujapata bahasha, nyosha mkono wazee wakupatie. Kama hujapata bahasha, ili tuombe pamoja. Tunahitaji Mungu mwenyewe atusaidie. Hii vita ni ya Bwana, hatutaweza wenyewe. Uhitaji kupigana vita, mwache Mungu apigane badala yako. Kuna mikono pale katikati, acha Mungu apigane badala yako. Kule nje mlangoni kuna mtu anahitaji bahasha. Mhudumu kule nje, okay, nashukuru. Natamani kila mmoja aombe. Mlangoni pale kuna mtu anahitaji bahasha. Kuna watu pale mlangoni wanahitaji bahasha. Na kama unatufuatilia kwa njia ya YouTube popote ulipo, naweza kuachilia sadaka yako kwenye namba ambazo zimetolewa. Mungu ni mwaminifu. Ulimwengu wa roho hauna umbali. Kuna mikono pale katikati. Kuna mikono pale katikati. Haya maombi kila mmoja anaomba. Na mimi na bahasha ya kwangu, na mimi naomba, na mimi namhitaji Mungu. Na mimi namhitaji Mungu. Tutaomba kile ambacho unaomba, Mungu aweze kukitekeleza kabisa. Kuna mkono pale katikati, na mkono pale katikati, mpatie bahasha. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Muhimu sana. Tamani kila mmoja aombe. Tamani kila mmoja aombe. Na tunapoomba nguvu za Mungu zinapita. Kama ulifungwa mahali, wachawi waliharibu mambo yako, wanaenda kukuachilia. Ni saa ya vitu vya adui kuharibika na vitu vya Mungu aliyekuumba kusimama. Kule nje kabisa kuna mtu amenyosha mkono. Kule nje kabisa kuna mtu amenyosha mkono. Wazee tusaidie, nje kabisa kuna mtu amenyosha mkono. Kuna neema ya uponyaji katikati yetu. Nimethibitisha pasipo shaka kwamba kuna neema ya uponyaji. Kama uko hapa ni mgonjwa, tasogea hapa mbele. Utakiwe kuondoka na hayo magonjwa kabisa, maana kwa kupigwa kwake sio tumepona. Yaani ni kuchukua uponyaji wa Yesu uingie ndani yako. Usikubali kuondoka na hiyo shida. Kama uko mahali hapa una udhaifu wote kwenye mwili, kuna vitu ambavyo unaona viko sawa, wale wachache watasogea hapa mbele. Wale wachache watasogea hapa mbele tunapoenda kuomba. Tunapoenda kuomba. Kila mmoja yuko tayari. Utasema unachohitaji kwa Mungu na Mungu anaenda kufanya. Naomba usimame sasa, tuingie kwenye maombi. Praise team tatuongoza wimbo wa kuabudu wakati wale wachache wanasogea hapa mbele. Hata kama daktari amesema ugonjwa hauna namna ya kupona, Yesu anaweza kuponya. Hana ugonjwa unaomshinda. Hatuogopi jina la ugonjwa wako, hatuogopi nguvu ya kinachokusumbua. Njoo pia na bahasha yako, maana pia utaombea na mambo mengine. Karibu wakati praise team wanaimba.
Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Mwambie uliacha enzi yako,
uliacha enzi yako
na mamlaka yako Bwana ukashuka, ukashuka,
mbinguni, ukashuka, kutukomboa.
Wastahili, wastahili,
Uliacha enzi yako
Uliacha enzi yako na mamlaka yako,
na mamlaka yako mbinguni,
ukashuka
ukashuka kutukomboa.
kutukomboa. E Bwana wastahili, Yesu wastahili, wastahili, Bwana wastahili, wastahili, Yesu wastahili, wastahili, Bwana wastahili, wastahili, Bwana unaweza, unaweza peke yako Bwana, unaweza milele, unaweza Bwana,
Wastahili, aweza, oh, naweza,
unaweza Yesu, unaweza,
naweza,
unaweza, unaweza.
naweza.
Imba haleluya, haleluya,
Hallelujah,
haleluya,
hallelujah.
haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukainua mikono yako juu ukamwadhimisha mfalme, ukaimba haleluya mbele za kiti cha oh, haleluya, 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 haleluya. Mwambie Bwana, uko hapa Yesu, unatawala Bwana, uko tayari kunihudumia mfalme, uko hapa Bwana, uko hapa Yesu, tunakutukuza mfalme, maana uko mahali hapa Bwana, hakuna kama wewe mfalme. Uko hapa Bwana.
Kama uko mahali hapa, uko mahali hapa ni mjamzito, sogea hapa mbele. Hiyo vita Yesu asimame mwenyewe. Hakuna tasa wala kuharibu mimba katika Israeli. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, usisite. Mwingine anajisikia kusita ndani, sogea, usiogope. Na ninaomba utulie, ni dakika chache, usiondoke. Kuna watu wanatembea tembea badala ya kutulia kuomba. Ni dakika chache za ajabu, huwezi kujua unachokikosa. Wala sio muda wa kwenda chooni, ni kuna kitu kinaendelea. Vumilia kidogo, kuna kitu kinaendelea saa hii. Kuna kitu kinaendelea. Usipitwe mtu wa Mungu, usipitwe mtu wa Mungu, usipitwe mtu wa Mungu. Hiyo kansa inakuachilia kabisa, unakuwa mzima. Ukitoka hapa nenda kapime, ukitoka hapa nenda kapime, daktari athibitishe kwamba wewe ni mzima. Hata kama ni ukimwi usiogope, damu ya Yesu imelipa, imelipa. Nyosha mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimesikia neno lako, ninajua ya kwamba hii vita sitaweza usiponisaidia. Kwa damu yako ya thamani, ninaomba ukombozi, ninaomba kuhesabiwa haki, ninaomba upatanisho. Chochote kilicho kibaya alichokikusudia adui, kwa damu ya Yesu ninakifuta, hakitafanikiwa. Kila namna ya udhaifu hautakaa ndani yangu, hautakaa kwenye familia. Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi wa kwanza, maana umenisaidia, maana umenivusha. Mkononi mwangu ninayo sadaka, sadaka ya zaka, kama ishara ya kukukiri wewe ndiye uliyenifanikisha na kwamba ndiye utakayenifanikisha. Mwezi huu wa pili ninatamka ya kwamba utukufu wako utanifunika, fadhili zako na wema wako utanifuata. Mwezi wa pili ninang'aa, mwezi wa pili ninang'aa, giza limeondoka, Giza limeondoka. Fungua madirisha, fungua madirisha. Nipe wazo lako, nipe wazo lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napokea hiyo damu, napokea hiyo damu, ikanene mema palipo na mabaya, ikanene mema palipo na mauti, ikanene uzima palipo na mauti, ikanene uzima na uzao wangu upate kufanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kilichokufa katika maisha yangu kifufuke kwa uweza wa kufufuka kwake Yesu. Kila kilichokufa kinafufuka kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ufalme wako ushuke ndani yangu, ushuke kwenye uhitaji, mapenzi yako yapate kutimia saa hii. Napokea kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, lidhihirishe agano, umtukuze Yesu ndani yangu. Nyosha mikono yako. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, ipite na kunena mema, ipite na kuondoa hiyo mauti, ipite na kuachilia utakasa, ipite na kuachilia upatanisha, ipite na kuachilia upatanisha katika nafsi yako, upatanishwe na Mungu aliye hai. Acha hiyo neema iguse uchumi wako, acha hiyo neema iguse uchumi wako, acha hiyo neema iguse uchumi wako. Mauti iondoke, mauti iondoke, mauti iondoke, mauti iondoke. Unakombolewa, unakombolewa kwa damu ya Yesu, unakombolewa kwa damu ya Yesu, kwa agano jipya.
Kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu
Toka katika hivyo vifungo, toka katika hayo mateso, toka kwa jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu upita, moto wa damu ya Yesu upita. Nguvu za giza, nguvu za mizima, nguvu za giza, nguvu za mizima, toka chia, toka chia, toka chia, pepo chafu, toka chia, pepo chafu, toka chia, pepo chafu, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia.
Kwa jina la Yesu, ropokosaka, ripokoshaka, rapakasaka, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Napiga, napiga kila uchawi, kila uganga unaharibika, kila uchawi, kila uganga unaharibika. Hizo kamba za mauti zinaharibika, zinaharibika. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu.
Ropokosaka rababa, repokoshanda rababa, ripokosaka, rapakasaka, lopokosheke, kanda rababa baba, orobokosaka baba, orababa saka.
Kuna nguvu zinapita, kuna nguvu zinapita, uponyaji unapita, uponyaji unapita, ukombozi unapita, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Kanda rababa, ropokosaka, kakasoko bobobo, rapakasaka, rapakasaka.
Nyunyiza hiyo damu, nyunyiza hiyo damu, nyunyiza hiyo damu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Damu yako mfalme, damu yako mfalme, damu inayofungua, damu inayokomboa, damu inayoponya, ipite, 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 ipite. Nguvu za giza, nguvu za wachawi, nguvu za mapepo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia nafsi yake, achia maisha yake, achia nafsi yake, achia maisha yake, achia nafsi yake, achia maisha yake. Toka, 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 toka. Malaika wa Bwana kamata, anakimbia huyo. Yesu ndio, Yesu ndio, Yesu ndio, Yesu ndio. Malaika, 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 ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, wakamatwe hata wala wanaokimbia. Malaika nenda, malaika wafuatilie hao hao wanaokimbia, malaika wafuatilie mapepo ya kichawi yaliyokaa kwenye maisha yaliyokaa kwenye miili yao. Wewe uliyekamata Ndoa, umekamata uchumi. Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, toka, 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 achia uchumi wake, achia vitu vyake, achia ndoa yake, achia watoto wake, achia afya yake. Maroho ya magonjwa, maroho ya magonjwa, maroho ya magonjwa, mapepo yote ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo. Wale wanaotumikishwa na nguvu za giza na ndoto mbaya, malaika wa Bwana, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Fire, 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 fire. Malaika pita, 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 pita kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia utumishi wake, achia ndani yake, achia kwenye moyo, achia kwenye nafsi. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru, ninaamuru uvimbe yeyuka, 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 uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye ufahamu wake, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye mgongo wake, toka, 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 toka. Achia, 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 achia roho ya hasara, roho inayovuruga uchumi wake, umepiga biashara zake, umepiga ndoa yake, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo damu ya Yesu ipite, hiyo damu ya Yesu ipite, hiyo damu ya Yesu ipite, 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 ipite kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pita, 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 pita.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natamka uzima, natamka ukombozi, natamka uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mimba haitaharibika, haitaharibika kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, achia tumbo la uzazi, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo. Hayo maneno hayatakaa, maneno ya mauti, maneno ya mauti hayatakaa kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea ukombozi. Napiga kila nguvu za wachawi, napiga kila nguvu za uganga kwenye biashara yako, kwenye familia yako, zinaharibika, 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 zinaharibika. Mahali popote ulipo zimeharibika. Uzima wa Yesu uingie ndani yako, uzima wa Yesu uingie ndani yako, uzima wa Yesu uingie ndani yako, uzima wa Yesu utamalaki kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea ukombozi. Yes Lord, yes Lord. Nyosha mikono yako, nitamke neno kwa ajili yako. Nyosha mikono yako katika jina la Yesu. Natamka kwamba nguvu za giza hazitakuweza. Natamka hakuna uchawi wala uganga utakaofanikiwa kwenye ofisi yako, kwenye biashara zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwezi wa pili uwe mwezi wa neema, mwezi wa pili uwe mwezi wa ufunuo, mwezi wa pili uwe mwezi wa kufunikwa na utukufu wa Bwana. Acha madhabahu ikupiganie, acha madhabahu ipate kukulinda, uwe na afya njema, uwe na afya njema, ukafanikiwe katika kila utakalofanya kwa jina la Yesu. Na baraka ya Bwana iende pamoja nawe, na baraka ya Bwana iende pamoja nawe.
Malaika wa Mungu wakikusaidia popote utakapokuwa, ukang'are, ukang'are, ukawe nuru mahali utakapokuwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shangilie Mungu aliye hai. Haleluya. Nenda kwa ushindi, kamtumikie Mungu. Haleluya.
Nasema asante, nasema asante, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante Yesu. Oh, nasema, nasema asante, nasema asante, asante Yesu, asante, oh, asante Yesu, asante.
Shangilia Mungu aliye hai. Tutatoa shukurani ya wiki pamoja na sadaka ya zaka. Unapotoa endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Takaribisha saxophone. Saxophone. Hallelujah. Karibu kwa ajili ya sadaka, mtu wa Mungu. Karibu kwa ajili ya sadaka. Shukurani ya wiki pamoja na zaka, na pia kama ulichelewa kutoa sadaka, utatoa sadaka zote zilizobaki.
Aliye hai. Salamu Yesu Bwanangu, wewe uzima wangu ni. Tuombe. E Mungu mwenye rehema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi yapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi kipekee, tukileta usharika wetu wa Mbezi Beach pamoja na dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, acha wema wako ukadhihirike katika mwezi huu wa pili. Neema yako Bwana ikapate kutusaidia. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Pokee baraka. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada. Nikutakie neema ya Mungu mwezi huu wa pili. Acha Mungu akupiganie.